Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inamhusu Diamond Platinumz. Bwana Diamond amekuwa akipita na melody za watu wengi sana huko duniani. Ndio naweza kusema kwamba duniani kwa sababu ameshapita na melody ya Davido kwenye wimbo unaitwa nadhani unaikumbuka ile Fall ya Davido, alafu tukamwona Diamond akaachia ya kwake inaitwa Eneka. Alafu tukaja tukaona Jeje kutoka kwenye ngoma ya Wizkid ambayo ile inaitwa Doro, kitu kama hicho. Kuna ngoma fulani vya Wizkid inafanana sana na Eneka, na hata yeye mwenyewe watu wengi sana walikuwa wanaidiscuss, hata huko Twitter wa Nigeria waliandamana kweli kweli kumsema Diamond. Lakini pia vile vile Essence nayo pia kuna ngoma inaitwa Loyo ya Diamond, umeona eh? Essence ya Wizkid ikaigwa na Loyo ya Diamond Platinumz. Yani Diamond amekopi almost kila ngoma ambayo inafanya vizuri kule inakopiwa huku. Magoma ya mambo ya Asake, the way anavyo dress code za Asake nini na style zote za Asake zinakopiwa huku. Bwana, ngoma za kina za ma DJ wa South Africa zinakopiwa kama katika ile ngoma ya Mbosso ambayo ameshirikiana na Diamond, umeona kabisa hadi wewe bwana, watu wakapita nayo. Lakini pia vile vile flow za Asake zikatumika tena katika ngoma ya Mbosso ambayo ameshirikiana na Diamond Platinumz. So copying zimekuwa ni nyingi na watu wanamuitaga Diamond makopikopi kama the way Ostaz Juma anavyosemaga na vitu vingine kama hivyo. Lakini sio tu kwa wasanii hao wa nje, ni mpaka kwa wasanii wa ndani. Wasanii wengi sana wamekuwa wakilalamika kwamba melody ambazo zimetumika katika nyimbo zao zinasikika tena katika nyimbo za Diamond Platinumz. Kama nakumbuka ngoma iliyotoka tu hapa juzi ni melody ambayo ilikopiwa kutoka kwa Hanstone. Hanstone alitoa ngoma mwaka 2019 ambapo Diamond akaja akapita nayo ile melody katika ngoma ambayo imetoka hivi karibuni inaitwa Chitaki. Bwana, mambo yakawa ni moto, lakini ndo hivyo tena, ni msanii ambaye yuko very powerful, ana audience wengi, akitoa kitu kinapata mileage kubwa. Kwa hiyo wewe kama ni msanii mdogo dogo utapiga tu kelele siku mbili tatu and then mambo yanakuwa chembwele. Sasa hatujajua kwa nini Diamond Platinumz amekuwa na hiyo issue au amekuwa na hizo scandals za kwamba ana copy copy nyimbo na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba ubunifu umeisha au anaamua tu apite tu na upepo, au ni kwamba tu labda ana mambo mengi kiasi kwamba amekuwa lazy, hawezi akaja na kitu ambacho ni cha kwake authentic kabisa au very unique na vitu vingine kama hivyo. Haijajulikana sababu exactly ni nini. Sasa this time around bwana, ni kwamba kuna msanii ambaye amekuwa akifanya poa kwa muda mrefu, japokuwa msanii mwenyewe huyu watu wanasema kwamba amepooza sana, na ndio maana mambo kama haya yanamkuta. Huyu hapa si mwingine bali ni JAY Melody, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa. Jamaa ana kipaji, ana sauti, ana uwezo mkubwa sana wa kutunga, na uwezo wake wa kutunga nadhani tunaufahamu tokea muda. Ameshatunga nyimbo nyingi ambazo zimekuwa ni hit song kwa muda mrefu. Yaani kuna wasanii wameshatungiwa nyimbo na JAY Melody na zikawa ni hit song, wakatengeneza fedha, wakatengeneza majina, status na umaarufu mkubwa sana hapa town. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba JAY Melody akaamua awe anatoa ngoma yeye mwenyewe, na tokea alivyoamua kufanya hivyo ni kwamba amepata mafanikio na ameingia katika top 10 au katika countdown list kibao sana hapa Bongo, na nadhani of course hopefully atakuwa anatengeneza fedha na yeye mwenyewe pia. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba JAY Melody bwana ana ngoma yake ambayo ni bonge moja la ngoma. Na sio moja, jamaa ameshaachia ngoma kadhaa ambazo tumeshazisikia. Kuna ngoma sasa hapa ya JAY Melody anaimba na kupenda we na kutaka we, sijui kwako sijiwezi, oh my love na vitu vingine kama hivyo. Ni moja kati ya ngoma ambazo ni kali. Ni ngoma kali sana. Wimbo wa JAY Melody ni mkali. Sasa hii melody ambayo imetumika katika huu wimbo, Diamond ameachia kionjo cha wimbo wake mpya ambao unakuja hivi karibuni, ambapo watu wameisha noti au wameisha nyakua kwamba huu wimbo unafanana kabisa melody yake na wimbo wa JAY Melody ambao nataka nikusikilizishe hapa usikie kwanza. Sikiliza hii ngoma ya JAY Melody ambayo tunaifahamu, obviously lazima
Nadhani obviously hii ngoma utakuwa unaijua. Ni moja kati ya ngoma ambazo kiukweli ni ngoma ambazo kiukweli kabisa ni moja kati ya ngoma ambazo zimetrend sana. Nadhani Diamond mwenyewe nadhani amenoti hicho kitu na ameona melody ni kali, basi obviously akaona aseleleke nayo kwa namna moja au nyingine, na hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Nataka hapo usikilize ngoma yenyewe and then tuendelee.
Nakutaka
Yeah, so hiyo ndo ngoma ambayo nilikuwa naikutajia, hiyo ni ngoma ya JAY Melody, ambapo hiyo ndo the way melody yenyewe jinsi ilivyo. Sikiza ngoma ya.
Mwisho, ipo siku tayasahau.
Yeah.
So Diamond hiyo ndo ngoma yake sasa. Sasa watu wanadai kwamba hizi ngoma mbili zinafanana kwa hali ya juu, yani zinafanana to the maximum. Yani ukisikiliza ngoma ya Jay Melody, ukija ukisikiliza na hii ngoma ya huyu Diamond Platinumz, watu wanasema kwamba hizi ngoma zinafanana yani almost 100% kwenye upande wa melody, yani midundo na nini na the way ambavyo wenyewe wameimba zinafanana. Sawa, ngoma ya Jay Melody imeshatoka kitambo na imefanya poa sana. Sasa ngoma ya Diamond bado haijatoka, ila inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Sasa watu wanadai kwamba Diamond bwana ameiba melody ya huyu kijana. Watu hapa wanasema bwana, huu wimbo bora huyu Diamond asiutoe tu, abaki nao ndani kwa sababu umefanana kabisa na Jay Melody. Haya, comment sasa zimekuja hapa. Kuna mtu hapa amesema huyu naye pia anajielewa kweli huyu. Huyu anaitwa Aneti ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Mil Superboy underscore amesema kwamba dai bwana, huyu jamaa serikali iingilie kati, maana hii aibu naiona mimi bro. Konde muandikie nyimbo hata mbili, huyu jamaa ameishiwa. Watu wanasema kwamba Harmonize amwandikie Diamond nyimbo hata mbili kwa sababu ameishiwa na anakuiba za watu. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, kama kawaida yake kakopi, hii ni kukopi na kupaste. Huyo si ndo Asake wa Tandale. Okay, Bing Amira anasema kwamba bwana, of course Diamond is always rising people song, is always rinsing people songs. Yani amesema kwamba hiyo ni kawaida kabisa, yani Diamond huaga anakuiba nyimbo za watu. Kuna jamaa hapa amesema kwamba kama kawaida jamaa ameshaiba, ana jipya. Mambo hayo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kaka, hapa kuna wizi 100%. Kwa mtu amesema kiukweli ameishiwa na kuishiwa ni kubaya sana. Kwa jamaa hapa amesema dai bwana, kiukweli keshamuibia dogo. Huyu jamaa achelewi. Kwa jamaa amesema dai bwana, mbona Marioo pia ameiba biti ya Mbosso hamjasema, hata ujumbe hamjatoa. Kwa mtu mwingine anasema huyo ndo maphotocopy kabisa. Anasema do, bwana huo ndio itabidi asikilize na familia yake, hakuna mtu ambaye atajali kabisa kuhusiana na huu wimbo wake. Okay, kwa mtu mwingine anasema siku hizi anaimba kwaya huyu jamaa. Okay, hii swala la kusikiliza ya hizi ngoma za Diamond Platinumz ukizisikiliza zinakuwa kama kwaya. Hii style ni ya style ya Asake. Asake ukisikiliza ngoma zake ni kama kwaya hivyo, unasikia watu kama 9 au 40 huko nyuma wanaimba. Inakuwa kama kwaya fulani hivi. Hiyo ni style ya Asake. Ukisikiliza nyimbo za Asake yule wa Nigeria, nyingi sana zina style hiyo. Sasa hiyo style Diamond ndo anapita nayo sasa hivi. Kwa hiyo ni copy pia vile vile kwa Asake, mixer plus copy kutoka kwa Jay Melody, unapata kitu kama hicho ambacho nimekusikilizisha hapo. So hivyo ndivyo hali jinsi ilivyo, lakini all in all ni kwamba yote hii inaleta changamoto, inaamsha game ya Bongo Flava, lakini sidhani kama inamuaffect mtu yoyote. Of course sometimes inaweza ikakudiscourage au namna gani vipi, lakini hata Jay Melody huu wimbo ushatoka muda mrefu, kwa hiyo issue ya Diamond kukopi wala haitomsumbua, kwa sababu kama ni faida ameshapata ya kutosha, so it's all good. Lakini tusikilizie wimbo ukitoka, tuone watu watalichukuliaje ili swala au kutakuwa na nini ambacho kitatokea kipya. Lakini kwa sasa hivi tunaishia hapa. Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.